Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi tafaddala ala ibadihi binni'ami allati la tuhsa wa amarahum bifadli ta'ati ama wa amarahum bifi'li ta'ati wa nahahum an fi'li almunkarati. Qala Allahu ta'ala: wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi bittaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun. Haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukami tanzili ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala habibuna Murtada sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu an-nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wash-shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khairi innaka ala kulli shay'in qadir. Watukufu wa Islam, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu Mola ambaye kwa uwezo wake na kwa nguvu zake amenijalia mimi ninayezungumza na wewe unayesikiliza leo hii tukawa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wameipata sifa nao wanaitwa ni Waislamu. Vile vile nimetuma swala na salamu kuzielekeza kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtukufu wa daraja, mtume ambaye kwamba hamu yake kuu ni kwenda kutuona sisi tukiwa chini ya raya yake siku ya Kiyama, tukiwa katika msafara uliokuwa mtukufu, msafara wa kuelekea peponi. Inshallah Allah ajalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watakuwa katika msafara huo mtukufu. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutakwenda kuipata hima na himaya ambayo kwamba itatuongoza mpaka katika sehemu husika na sehemu ambayo kwamba ni sahihi itakayotufaasie pamoja na wale ambao kwamba wanatutegemea sisi. Ama baada ya hayo, ndugu yangu katika iman, leo hii tutayazungumza mambo matano ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano haya ameyasisitiza sana kwetu sisi, na kuyasisitiza kwake ameyasisitiza kwamba tusijifungamanishe sana pale ndani, na kama tutajifungamanisha basi tuingie katika yale ambayo kwamba anataka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuyafanye kupitia mambo matano haya. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tutamnakili katika hadithi ambayo kwamba ipo katika klipu yetu ambayo kwamba tumeitanguliza iliyo mbele ya hii, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hiyo anatuzungumzia akituambia tusidharau jema la aina yoyote, mradi ya kwamba hili ni jema, basi jema kama lile tusilidharau. Ama tukiangalia katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Abu Dharr, an Abi Dharr radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Abu Dharr, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Dharr, radhi ya Allah imwangame Abu Dharr anasema, amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza maneno ambayo kwamba ni mazito, maneno ambayo kwamba mimi na wewe tunaelezwa laiti tutajifungamanisha ndani ya vitu kama hivyo tutakuwa ni wenye kubahatika na tutakuwa na nafasi bora. Bwana Mtume anasema ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu ewe Muislamu popote uwapo, hata ukiwa katika hali gani, hakikisha unamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa atbi'i sayyi'atan hasanata, Na zama ukitenda ovu liambatanishe na jema, tamhuha, ili lile jema lilifute ovu. Wa khaliqi nnas, alafu utangamane na watu bikhuliqin hasan, kwa tangamano lilokuwa bora au kwa tangamano ambalo kwamba linapendeza kati yako wewe na watu. Usiwe wewe military, usiwe wewe ni jambazi, usiwe wewe koplo. Saa zote unataka kusikilizwa, saa zote unataka kuamrisha, saa zote ukawa wewe ndo wewe, hakuna asokuwa wewe mahala popote. Muislamu sifa kama hizi ni aachane nazo. Ndugu zangu katika imani, tumuogope Allah haki ya kumuogopa. Alafu sasa moja kwa moja kati ya kumwogopa Allah tutaupata utamu na ladha ya imani kamili. Tuingie moja kwa moja katika maudhui yetu. Maudhui yetu tunaipata katika hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira radhiyallahu anhu anasema ya kwamba amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, ittaqil maharima takunu abada nnas warda bima qasama Allahu lak takunu aghna nnas wa ahsinu ila jarika takunu mu'min ama takunu mu'mina wa ahibba linnasi ma tuhibba linafsika takunu musliman wala tukthiru dhahika fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb. Rawahu Imamu Ahmad. Hadithi ameipokea Aba Huraira kwamba Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, Mtume amesema ittaku maharima takunu abada nnas, ogopa sana, chunga sana, chunga kutoyakurubia mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Chunga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mpendwa wa watu. Chunga kuvuka mipaka, ima kwa binadamu, ima kwa watu, ima kwa yeyote, na zaidi ni mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya hivyo utapendeza kwa watu. Na vile vile wardha bima qasama Allahu, ridhika na kile alichokugea Allah subhanahu wa ta'ala. Ridhika kutokamana na kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekubarikia, kwamba Allah amekadiria hiki ndo chako, basi ridhika na hicho. Takunu aghna nnasi, utakuwa tajiri wa watu, utakuwa tajiri mbele ya watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu umeridhika kutokamana na kadara ya Allah juu yako, umeridhika na utendikazi wa Allah unaofanyika juu yako. Wa ahsinu ila jarik, alafu kuwa mwema kwa jirani yako. Kuwa mwema kwa jirani yako, usitafute mapungufu ya jirani yako ukaanza kumshambulia. Usitafute upungufu, labda jirani yako ni mnyonge, hana mali, jirani yako ni mnyonge, hana nyumba, jirani yako hana gari, basi ukapata kigezo cha kuamba umwendee kinyume, ima kwa bibi yake au kwa mumewe au kwa watoto wake. Jirani yako kumtendea hilo jirani yako ni kwamba hujamtendea wema. Wa ahsinu ila jarika, na mtendee wema jirani yako, takunu mu'mina, utakuwa wewe ni mu'min. Ukimtendea wema jirani yako wewe ni mu'min. Wa ahibba linnasi, na uwapendelee watu, ma tuhibba linafsika, lile ambalo kwamba unapendelea nafsi yako. Penda kupata kwa watu kile kitu ambacho kwamba unapenda ipate nafsi yako. Si kwamba fulani kapata amenizidi basi ukaanza kusikia kuumia. Si kwamba mbona huyu ana hiki mimi sina ukaanza kuumia. Hapana, usiwe hivyo ndugu yangu katika imani. Wala tukthiru dhahki, ama wala tukthiru dhahika, na wala usiwe mwenye kuchekacheka saa zote. Wala tukthiri dhahika, na wala usizidishe katika kuchekacheka. Umetajiwa adhaba wacheka, umetajiwa jambo la kwamba likufanya uwe ni mwenye kufikiria, we bado unacheka. Umetajiwa kwamba mahala unapokwenda nda kuna msiba fulani unacheka, fulani kafa unacheka, huyu kaungua unacheka, fulani kaibiwa unacheka. Yani lolote linalokuja kwako wewe unacheka tu.
Fa inna kathiratin dhahik, hakika kupenda kuchekacheka sana, hakika kupenda kuchekacheka, tumitul qalba, kunaua moyo. Unapokuwa na desturi ya kupenda kuchekacheka, moyo wako unakufa. Ndiyo pale hata ukitajiwa adhaba wewe huna wasiwasi, bado unacheka tu. Wakadhalika katika hadithi nyingine, hadithi hii ambayo kwamba tumeinakili na mambo matano, imepokewa na Imamu Ahmad. Vile vile amenakiliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akituambia ya kwamba ittaqu dhulma, epukaneni na dhulma, fa inna dhulma dhulumati yauma alqiyama, hakika dhulma ni kiza siku ya Kiyama. Hadithi hiyo nayo imepokewa na Muslim. Wa an Abi Umama, na imetokamana hadithi na Abi Umama radhiyallahu anhu, radhiya Allah imuangame Abi Umama, an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, imetokana na Mtume rehma na amani zifikie Mtume amesema, ijtanibul kibra, jiepusheni na kibri, kwa kuyapinga hayo matano yote ukayaona si kitu, alafu ukapinga kwamba wewe lazima udhulumu, ukajiona wewe bora, ukajitutumua kila sehemu ikawa wewe ndo kusema, ukajitutumua kila mahala ukakuta siambiwi, sisikii wala sisikizwi, sifanyi wala sifanyiwi, sielewi wala sieleweshwi, ukawa una kibri, kama tulivyofasiri kupitia kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoulizwa, wama kibri ya Rasulullah, ni nini kibri? Bwana Mtume akasema kibri ni kudharau ukweli, kibri ni kukataa ukweli, au ni kuwadharau watu na kukataa ukweli. Anayezungumza ananiambia nini? Ni kitu gani kimesemwa? Ukadharau ukweli na alafu pia ukadharau na watu. Ana Abi Umama, imetokamana hadithi na Abi Umama radhiyallahu anhu, radhiya Allah imuangame, an Rasul sallallahu alaihi wasallam qala, asema imetokana na Mtume rehma na amani zimfikie Mtume amesema, ijtanibul kibra, jiepusheni na kibri, fa innal abda la yazalu yatakabbar, hakika mtu haachi kuwa na kibri, hata yaqula Allah ta'ala, ama hata yaqula Allah ta'ala, mpaka husema Mwenyezi Mungu lilmalaikati, kuambia malaika zake, iktubu abdi hadha fil jabarin, mwandikeni mja wangu huyu kwamba ni miongoni mwa watu waovu. Rawahu Ibn Adi. Ndugu zangu katika imani, mambo mengine ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kwamba tujiepushe nayo ni wajibu mimi na wewe tuyapige makamama na tujiepushe nayo, kwa sababu yote ambayo kwamba Bwana Mtume anayeongea ili mimi na wewe siku ya siku tukawe katika sehemu iliyokuwa nzuri, tukawe sehemu ambayo kwamba inapendeza, tukawe mahala ambapo kwamba nitajika nasi tuwe ni miongoni mwa wale ambao kwamba watastarehe kule akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza katika maneno tuliyoyanakili mwanzo mwanzo wa maudhui hii akituambia ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, taqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, waqulu qawlan sadida, na mkiongea siku zote mwambiane ukweli. Wakati mkifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, mtatengezewa amali zenu, mtatengezewa amali zenu na kila jambo lenu litakuwa sawa. Hii ni ahadi ya Allah na Mwenyezi Mungu. Hapana siku atamwahidi kiumbe awe Mwenyezi Mungu amemwahidi na alafu ikawa ahadi ni ahadi upepo. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yametoka katika kifua cha Muislamu yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimie aliyezungumza na aliyesikia. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe sote mkono kwa mkono tukaelekee katika sehemu tajika, sehemu ya pepo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.